Wa wasf habib liannahu ajal wa a'zam. Takallamu bilarabia, takallama bilarabia, walakin akthar an-nas la ya'rifuna al-arabia siwa ba'dhum wama wajadu faida, bal hum kal asam wal a'ma, lianna hadhani alladhani taqaddama tabahara fi bahri wasfi alhabib, walhabib sahil, walhabib bahrun la sahila lahu. Maashara alhadirin, mimi nazungumza Kiswahili, wenzangu manaibu wangu wametangulia kumsifu huyu bwana Alhabib tumezomkusadikia hivi sasa hapa na katika hadhara kama hii. Huyu ni bwana ambao kwamba la mathila lahu, hana mfano fi hadha zaman, na ndio tatizo letu sisi, hatumujui mtu mpaka afe, hatuwezi kumthamini mtu uhai, hatuwezi kumjua mtu uhai. Sisi siku zote tuko katika khabarukana, hatuko katika ismukana. Alikuwa, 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 lakini wakati alipokuwa alikuwa hakuwa, mpaka alipoondoka alikuwa. Hii ndio tabia zetu Waswahili tulionazo. Akiondoka ndio kumbe yule kwa hivi, ndio hadi tunakusanyika sasa, tukamsomea, tukafanyani, tukamsifu baada ma mata ila rabbihi, warujuu ila rabbihi, kurejea kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Huyu bwana malezi yake alokulia kama tumezopewa makulizo mazuri na kupata elimu nzuri, kwanza tarbia kwa wazee wake baba na mama, akaja akasoma kwa wanazuoni wakubwa wakubwa kina Ahmad bin Habib Haddad al-Mashhuri na wenginewe na wenginewe, wakasoma kwake kwao, akasema kwa Sayyid Abdul Qadir nani Abdul Qadir Sagaf, akasoma kwao, akatabahar, akawa na ilmu kubwa, akarejea na Tarimu, akakaa akasomesha Tarimu. Alijitolea Sayyid kama huyu katika nashri ilmu, akaitoa jihadi yake kubwa katika kutangaza elimu, na wakati huo ukalie ni maskini si tajiri, lakini kajitolea akafundisha wengi sana, akajenga na madaris mengi sana, asharati almadaris kama tumezopokea madaris mengi sana, ansha almadaris. Nyinyi mlikwenda nafikiri mtaweza kurudi. Ansha almadaris kathira, mengi sana. Watakharaja minhum tullabun kathira, akatoka kutoka kwake yeye mubtadiina, wanafunzi walio muhdari walio kubwa. Mpaka leo katika madarisi zake zote takriban wanafunzi wake ni 40,000 katika madarisi zake zote za Yemen zile madarisi zake anshaa, ambao kwamba anshaa alizoweka mwenye kazijenga, sio wewe Indonesia kula pahala tabahar Yemen, Indonesia, Jawa, wapi tena ngwini kote huko, kazi aliyoifanya habibi kama huyu. Wanafunzi wake ni 40,000. Sheikh Msale Mtume, kwa hata mmoja huna katoa wanafunzi. Na hiyo ndio thamaratul ilmi, thamaratul ilmi. Na pia tumeambiwa kwamba alitunga na vitabu vingi, na huyu bwana akatueleza hivi sasa, tunga na vitabu vingi mpaka akasema kwamba arkanul islam sio thalatha Bali arkanul islami arba, akatupa na akatunga na kitabu kasherehesha katika hiyo arkanu arba ni nini? Asaa, akaieleza. Mwanachuoni mkubwa sana huyu, na katika miongoni mwa alama za mtu mwanachuoni ni msomeshaji mtungaji. Katika miongoni mwa alama za mtu mwanachuoni mjuzi ni msomeshaji na mtungaji, sio kutoa mawaidha tu. Fanya kazi, usomeshe, utoe, utunge, sio kuzungumza tu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akhir zamani qaliluhu qalilu ulamauhu kathiru khutabauhu, zama zitakuja akhir zaman wasemaji ni wengi kwenye ma TV, kwenye maredio, kwenye muhadhara na kupiga na majuba na vilemba, kathiru, wengi sana wenye kuzungumza wako wengi, lakini qalilu ulamauhu, wachache wajuzi, ni wachache wajuzi. Utakuja wakati unao ndio unaanza sasa, wanazuoni wanaondoka, Sheikh, alulama yadhhabuna ila rabbihim wa nabqa nahnu an, tunabakia sisi. Nafal kama tumeambiwa hadithi, kufa mwanachuoni mmoja, la mautu alimin, kufa mwanachuoni. Nikisema mwanachuoni huyu ni maana mwenye elimu ya dini. La mautu alimin aisaru la mauti kabilat, kufa alim moja tu alim, lakini ni alalim, sio alim, alalim sio alimu, alalimu kwenye grama tajua, sio alim, alalim grammars, hiyo grama za Kiarabu. Basi huyu ni kabila ikaondoka yote, haina elimu. Kwa Mungu sahali kuondoka mwanachuoni mmoja tu wa dunia, kwa Mungu ni zito sana hili. Ya mautu hali kufa mwanachuoni tu mmoja, kawa anaondoka jamani, kama zile ndizi zilizoko kwenye mkungu, hushopoka moja moja. Yaskutu wahid wahid, yaskutu wahid wahid, hata yabga ايش arujun, hata yabqa arujun. Bas mkungu ule ukabakia. Tunaoenda moja kwa moja, tunakwenda moja kwa moja, na si hatujui, hatuko kabisa, hatuko kabisa. Nahnu ghafilun, nahnu fi naumin, tuko katika usingizi, tuko katika usingizi. Tuinukeni jamani, tuko katika usingizi. Uislamu ni ilmu, dini haisimami bila elimu. Ikikosekana elimu, kukosekana dini, kukosekana dini ni kudhoofisha dini na Uislamu, kama aliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu nini? Yantazi'u hadha alilm intizaa, Mwenyezi Mungu ataiondosha ni elimu, kuiondosha, kama alisema Mtume Muhammad. Biish, kwa elimu itaondoshwa biqabdhi ulama, kukabidhiwa wanazuoni, kuondoshwa wanazuoni. Al-ulama, hakusema biqabdhi ulama, biqabdhi ulama, wanazuoni, wanazuoni wa hakika, si wanazuoni wa kusomesha, si wanazuoni wa kutoa mawaidha, wanazuoni na mwendo wake wa kimwanazuoni, mwanachuoni na mwendo wake wa kimwanachuoni. Hata yabqa illa aljuhala, wasibaki ile ni wajinga. Mtume huyo Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata wasibaki ile wajinga au wajinga tena faftau, wakauliza wakatoa mafatwa, fadhallu wa adallu, wakapotea wakapoteza. Fadhallu wa adallu, kama tuonao sasa, sote juhalao kabisa. Ilmu yapotea, ienda zake, maarifa yapanuka, ilmu yapotea. Mitandao hii maarifa Panuka kila siku. Lakini Mtume anasema Uislamu utarudi chini, elimu itaboka, itashuka, na ndio maana yashuka elimu, maarifa yapanuka. Ndio watu wako katika maarifa tu, hawako katika elimu. Kwa tumesahau elimu kabisa, tumeingia kwenye maarifa. Ukiingia kwenye maarifa wewe ndio mtu, ukiingia kwenye elimu wewe darweshi. Tumefika hapo. Ukiingia kwenye maarifa wewe ni mtu mtaalamu, tena utaitwa mtaalamu yule. Lakini ukiingia katika alfiqh wal ule Sharifu darweshi tu. Hii ndio tumefika pahala lazima tuambiane, hatuwathamini wanazuoni wetu sisi, hatuwathamini wanazuoni, hatuwapi hadhi yao wanazuoni. Lakini ngoja afe ndio tutawapa thamani. Alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, huyu sasa ni hivi. Sasa huyu sasa ni hivi, si ngoja alikuwa hivi. Hakuna masala alikuwa hivi. Tuishi hivi sasa, tusiishi baadaye. Wanazuoni wanaondoka, tujiulize sisi tunafanya nini? Masuala ya kokoti sisi masuluna amama Allah, tunaulizwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Msamehe kama nimekuwa mkali, nimeshambulia watu, msamehe.